Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na RUSHAYNA aliyekuwa mke wa Haji Manara. Anaendelea kuonyesha kwamba jamani hajafulia, mnaosema amefulia si ana nini, maisha yapo yanampiga sasa hivi hayupo hivyo. Maisha bado anayo na anakula vizuri. Watu walimcheka hadi na wigi lake kwamba badishi wigi bana, si nini, badilisha wigi, lakini sasa hivi naona anabadilisha badilisha sana. Kwa hiyo sio yule ambaye mnamsema yuko kwenye muonekano mmoja, anabadilika badilika, ni mzuri hivyo, anapendeza. Lakini pia naona pia anakwambia maamuzi ambayo unaamua kuyafanya, ufanye maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi, hata kesho kutwa usije ukajutia. Na hapa nakwambia hata kama ni unafanya maamuzi ambayo unajua kwa leo maamuzi unayotaka kuyafanya ni hatarishi kwangu, ni bora yawe hatarishi kwa wakati huo, lakini bado usije ukajutia ukaanza kwamba ningejua nikafanya hivi. Kwa hiyo manake yeye alifanya maamuzi ambayo kwa upande wake alikuwa ni sahihi 100% na akaamua kuachana na Haji Manara ili baadaye asije akajutia kwa nini nilikuwa na Haji Manara, kwa nini mpaka nimefikia hatua kuzaa na Haji Manara. Umeona zile. Kwa hiyo anakuambia kwamba riski siku zote inakuwa ni bora sana kuliko kuregret, yani kujuta. Kwa ukiamua kutake riski kwenye baadhi ya kitu, let's say unaamua kuachana mtu fulani au unaamua kuacha kazi fulani kwa sababu unajua kwamba hii kazi inakoelekea baadaye inakuja kuniletea madhara, ukaamua kuachana nayo ili baadaye usije ukajutia ni uling'ang'ania kubaki pale au uling'ang'ania kubaki kwenye ndoa fulani ambayo ile ndoa mwisho wa siku itakuja kuletea madhara makubwa sana. Ni bora ukaamua kuumia kwa muda mfupi ili baadaye uwe salama na uwe mzima kabisa, usije kujutia kwa nini nilikaa pale. Kwa hiyo anakuambia risk is always better than regret. Kwa hiyo ni bora kabisa ukafanya maamuzi ambayo ni hatarishi ili uweze kuishi vizuri, ila sio kujutia. Sasa kwamba hashtag life, hashtag live, afu sasa kwamba God over everything. Kwa hiyo manake yeye aliamua kufanya kitu ambacho kitampa amani ya moyo wake, akaamua kuondoka. Na muona hapa mna love, akasema kwamba ya pili nimeipenda picha iko vizuri sana. Lakini akasema kwamba my love, mna love na kupenda. Akasema kwamba wewe dada ni mzuri sana, ila BFF kama upo Dubai nikuje basi. Akamwambia hapana BFF, niko zangu hapa Tanzania nimesharudi. Akasema kwamba inabidi umusimu sana Bugatti ndo kakufanya ujulikane, umshukuru sana, umsujudie pia. Sasa kama huyo jamaa, kama jamaa yako huyo anafanya watu wajulikane, na wewe nenda kwake ukajulikane. Kama unamuona ni wa thamani sana na anafanya watu wajulikane, basi nenda na wewe ukajulikane kwake. Unasema dadake Mwijaku shikamo. Unasema kwamba du, hii mali ni safi. Harmonize kakuposti uwe upo single. Sema kwamba niache bouncer wa jua kali wewe. Kwamba Harmonize kakuposti kwamba upo single. Unasema kwamba kazuri jamani, kazuri kweli kweli. Anasema haki siku nimeoa mke kama huyu nitampigia magoti kila siku. Yaani nitajipendekeza kwake. Mwanamke mzuri kama huyu namwachaje jamani? Nyinyi ndio waga mnakufa. Mwanamke akishasikia vitu kama hivi kwamba ukishaoa mwanamke mzuri kama huyu halafu mwisho wa siku anakufanyia visa vya ajabu vya ajabu kweli kweli mpaka unaamua kujitoa uhai. Sasa mimi nitabaki mtu wa mwisho kuamini wewe ni mrembo, mrembo kweli kweli, una sifa za kuitwa mwanamke mzuri. Mungu ametulia katika uumbaji wako. RUSHAYNA, Haji Manara lazima atakuwa anaumia na anatamani kurudiana na wewe, lakini ndio hivyo, ngoma ishagonga besela ikarudi uwanjani. Sasa kwamba ngoma ya kaka Bugatti hii, unapenda kutabasamu kweli kweli wewe dada, nakupenda sana. Unasema kwamba kwani hujalikwa tu na Manara kwenye shughuli yake tena? Maana naona shughuli za Manara haziishi, kila siku na shughuli mpya. Unasema kwamba tayari nina passport, naomba tukutane. RUSHAYNA akasema kwamba nakupitia rafiki yangu tuondoke. Sijui nataka kwenda wapi. Huyu ni Mobeto to the top, lakini huyu hapa anasema kwamba nitakupitia rafiki yangu tuondoke. Unasema kwamba nakupenda bure Mwanike, nakupenda bure Mwanike. Unasema kwamba Queen RUSHAYNA mama watoto. Unasema hey dada, wewe ni mzuri sana. Unasema nipitie baby wangu tuondoke, ukanidanganya kabisa, lakini sio vizuri. Unasema kwamba wewe si umeota Bella stack. Umeota Bella stack. Okay, unasema kwamba kwa ngozi nzuri njoo tuone na sisi tunatoa huduma yetu. Unasema kwamba Haji Manara kaka, nimekubali, ni kweli ulizimia, binti ni mzuri sana. Yaani kwa uzuri huu lazima uzimie, hata mimi ningezimia tu. Unasema kwamba you are so beautiful, peace kali hii jamani, afu ipo natural.
Wanasema kwenye ndoa ni lazima ujinyime uhuru fulani hivi, na inaonyesha wewe hilo huliwezi. Safi kwa kuwa muwazi, kupanga ni kuchagua tu, lakini usije kuzeeka ukatamani tena ndoa, utajuta. Kula raha dada, majuto ni mjukuu. Nasema ila mwanangu wewe ni mzuri sana, tuacheni utani tu. RUSHAYNA wewe ni mrembo sana. Unasema unajikuta mwenyewe, unajikuta ni mzuri kweli kweli. Unasema dadangu wa Ngokolo kwa mwanamkamba na kuona kabisa you look so good. Unasema danga danga mama danga, maisha ya ndoa yasikumize kichwa. Jamani nakupenda wewe queen, mpaka nazidi neno lenyewe nakupenda. Uko vizuri sana. Unasema kwamba utanipiga ni uwe, mimi ni simba sihami. Unasema nakupenda mno wewe dada. Unasema kwamba facts, umepimwa kwa lula wewe mwanamke ni mzuri. Anikisi ni chum basi. Unasema madam hapo umeongea oya, acha tuendelee kuriski siku ya kubutua ni moja tu. Bugatti yuko na hali mbaya sana akiona picha kama hii. Unasema kwamba chombo ya Haji Manara hii hapa jamani. Hii hapa hii. Unasema hamna kitu, mbona hata sijasema kitu jamani, Mrs. Konde. Naona Harmonize ya kuposti. Unasema kwamba jamaa lako lilivyomponda linavyopenda ngono linaona tena linataka kuoa tena mwanamke mwingine. Yaani yule mwanaume anapenda ngono kweli kweli. Ukiendelea kuvaa hivyo naamini atarudia Haji Manara soon. Unasema natamani hata muda huu Konde Worldwide Mnyamwezi umpe mabahati basi ili awe mume wako, maana yule mwamba anakupenda kweli kweli. Unasema kwamba wewe peponi moja kwa moja wewe mwanamke, hakuna pa kusimamishwa. Unasema kama hivi toka umetoka katika ndoa yako, unataka kuniambia hujapata hamu ya mapenzi na unafanywa na nani? Ndio maana nakwambia wewe ni malaya tu. Tena sio mdogo, ni malaya mzoefu sana, tena mkubwa. Ulitoka kwa Haji Manara kwenye ndoa yako kwa sababu ya wanaume wa nje, na sasa hivi naamini unazagamuliwa na majambazi wakubwa wa kimataifa huko Dubai. Kumbe ulikuwa unateseka kule, ndio maana sasa hivi unazidi kung'ara kwa sababu upo huru, unaishi maisha yako mwenyewe. Unasema kama mtoto ni mzuri huyu jamani, yule Haji Manara asingekuweza, asingekuweza kabisa. Wewe ni mzuri tena natural, nakupenda sana. RUSHAYNA binti mzuri kweli kweli. Mambo ni fire, mambo ni moto. RUSHAYNA binti mzuri mzuri, anapendwa na wanawake, anapendwa na wanawake, wanaume wengi wanampenda, lakini mimi simpendi kihivyo, ni kawaida sana tu jamani. Bwana, tusiwe na mambo mengi sana. Wewe comment hapo chini nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.